Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tunazungumzia YouTube ya pili, namba ya pili hii. Iko ya kwanza tulitoa wiki iliyopita na hii inayofuatia ni ya pili. Makusudio hasa maelezo yetu yamekuja kutokana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayosema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sema Allah anasema haiwezi ikawa kwa Muislamu muumini mwanamme au mwanamke eti Mwenyezi Mungu aamue halafu huyu muumini awe yeye na khiari. Maanake Allah anasema hivi, anakusudia kusema kwamba kwa muumini lolote atakalolisikia linalotokana kwa Mwenyezi Mungu, amri yoyote itakayotokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi muumini ana haki ya kutekeleza tu. Muumini atatekeleza tu. Lakini aliyekuwa hajafikia hatua ya muumini, basi huyo hawezi kutekeleza, kwa sababu yeye ataelekea katika fikra zake. Mimi naona bora hivi, mimi naona bora hivi. Lakini muumini haoni bora, yeye anaona kilicho bora ni yale matamshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muumini mwanamke na muumini mwanamume. Na tukatoa mfano juu ya Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yeye alipoambiwa, maana ni muumini, na ndio maana tukaambiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam ndio baba wa imani. Watu wanaotaka kujifunza wajifunze kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim aliambiwa achinje mtoto wake, tena sio aliambiwa, aliona ndani ya ndoto anamchinja mwanawe, lakini muumini. Na Allah anasema haiwezekani, idha qadha Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahu hiyaratun. Hakuna hiari, muumini hana hiari. Akiamua Allah Subhanahu wa Ta'ala au akiamua mtume wake, yeye anatekeleza tu. Hatizami sasa kalima ya shekhe inasemaje, hatizami tena kalima ya imamu inasemaje, hatizami babangu anasemaje. Hapana, kipimo cha muumini anapima kutokana na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawi tena na khiari. Tena Allah akasema huko mbele, akasema vile vile, waman yasillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalala mubina, na yoyote atakayeasi, ikishatoka amri, yule atakayeasi ile amri akafanya anavyotaka yeye, basi kwanza ametolewa katika uumini, atakuwa si muumini. Lakini la pili, amepotea upotovu uliokuwa wa wazi wazi. Fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu ulio wazi wazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaposema kwamba tunataka iktisami, watakaoweza kufanya iktisamu ni wale watakaoyatizama maneno ya Mwenyezi Mungu yanasemaje. Akisema Mwenyezi Mungu waqtasimu bihablillahi jamian wala tafaraqu, muumini anaingia hapo hapo. Ikitoka amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumini anaingia hapo hapo. Ikitoka amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muumini anaingia hapo hapo. Ndio maana tukasema Ibrahim alayhi salatu wasalam, Allah anatoa mfano. Ibrahim alayhi salatu wasalam, yeye alipoambiwa chinja mtoto wako, tena sio kwa maneno wala hakupelekewa Jibrili ndani ya usingizi, hakufikiri zaidi, yeye aliamua kutii tu. Na yule ambaye anayetaka kuchinjwa naye vile vile alipoona kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuwa na khiari, naye alikubali achinjwe. Ndio maana asema Mwenyezi Mungu, wama kana limu'minin, haiwezi ikawa kwa Muislamu wa kiume mu'min aliamini sawa sawa, wala mu'minatin, wala mwanamke Muislamu, idha kadha Allahu wa rasuluhu amran, Allah akiamua jambo lake au mtume wake akaamua jambo lake, ayakuna lahumul khiyaratu, wawe na khiari. Hakuna hiari. Madhali tunataka iktisamu, lazima tuchukue maneno ya Mwenyezi Mungu, lazima tuchukue maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile alivyosema Mtume, basi tupite umo umo, tusitizame tena labda kuna sababu fulani kasema hivi, kuna sijui wali fulani wala fulani kasema hivi. Sisi tunawajibika kutii maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawajibika kutii maneno ya Mwenyezi Mungu, na wala hiyo si khiari. Atakayejikhiarisha juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu au juu ya maneno ya Mtume atapata hasara, na hasara ya kwanza ni kuvuliwa uumini. Na akishavuliwa uumini, huyo aliojiharisha katika hilo jambo, yeye atakuwa moja kwa moja ni mpinzani wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Hakuna njia nyingine, ama utii uwe umetii, ama ukatae uwe mpinzani tu wa Allah na mtume wake. Sasa Tukatoa mfano wa Ibrahim alayhi salatu wasalam, akakubali baada ya kuja amri ya kuchinja mtoto wake, hakufikiria huku wala kufikiria huku. Na YouTube iliyopita tulisema, je, tulijiuliza wote, je, Ibrahim kama baada ya kuambiwa chinja mtoto wako, na yeye angesema sasa mtoto wangu mmoja na mimi nishakuwa mtu mzima, sasa nichinje, hii haiwezekani. Akawa akajiharisha kwamba asichinje. Tukaulizana, je, kwa Ibrahim ingekuwaje? La kwanza ingenyang'anywa uumini, haingekuwa muumini, kwa sababu muumini lazima atii, hakuna khiari, hakuna khiari. Kwa hivyo la kwanza tunakubaliana wote, mimi nasema ingenyang'anywa uumini, na baada ya hapo ndio ingefuata mengine kutoka kwa Allah. Sasa na alipomwita mwanawe Ismail, na Ismail naye akajibu vile vile, baba chinja tu, mimi sina khiari juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu kasema chinja, wewe ni chinje na mimi utanikutia ni mwenye kusubiri. Unaona maneno haya? Hawa ndio walikuwa muumini, walikuwa muumini. Sasa wewe usipime kipimo cha jina la mtu, usipime kipimo cha jina la mtu, wala usipime kipimo cha usahaba wala ushehe wala usipime. We pima haya maneno yanatakaje. Kama mtu kaingia sawa sawa kwenye maneno hayo, khalas, huyu atakuwa muumini na ataweza kusimamisha yale tunayotaka sisi, iktisamu ya ulimwengu mzima. Lakini kama yeye bado anatizama fikra ya mwalimu wake, anatizama fikra ya shekhe wake, anatizama makundi, anatizama makundi, huyu atakuwa mpinzani, hawezi abadan. Hata akaimba waktasimu bihablillahi jamia, kila siku anaimba mambo mara 50,000, lakini madhali hajaingia hapa kukubaliana na maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukubaliana na maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu amekuwa hana kitu, hana kitu. Na wala huu umoja tunaosema sisi wa dunia kushikamana wote hatoweza. Mshikamano huu wa kushikamana Waislamu duniani, waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, mshikamano huu aliosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusifarikiane, huu mshikamano utatengenezwa na utakuwa kwa wale ambao hawana hiari juu ya kauli ya Mwenyezi Mungu, hawana hiari juu ya amri ya Mtume. Hawa ndio anaowatarajia Mwenyezi Mungu wataweza kufanya iktisamu ya pamoja. Lakini wale ambao wanaojihiarisha, wanaona kwamba hapa hapana, hapa hapana, au wanasikiliza maneno ya wale waliojihiarisha, basi hawa haitowezekana. Na lazima waanze waumini, waumini lazima waanze sasa hivi dunia nzima. Maneno ya Mwenyezi Mungu ndio haya, ya Mtume ndio haya, waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. Na Mwenyezi Mungu anasema hakuna hiari, hakuna hiari, hiari haipo. Ibrahim alifanikiwa na ndio akaitwa baba wa imani, na Ismaili mwana hali kadhalika. Maelekezo mazito kama haya, amri nzito kama hii, wewe ndugu yangu ifikirie, lakini wote walitii. Na Mwenyezi Mungu anasema aiwi kwa Muislamu mwanamume muumini wa kiume wala wa kike, amri atoe Mungu na wala katai. Ilipofika hapo sasa, Ibrahim yeye sio aliyomzaa Ismaili. Ismaili kazaliwa na mama Sara. Sara ndio mwanamke aliyemzaa Ismaili. Na yeye vile vile sasa ndio maana Allah anasema haiwezi kuwa kwa Muislamu muumini wa kiume na Muislamu wa kike. Kaeka hawa Waislamu watatu, Waislamu wa kiume kaeka wawili na Muislamu wa kike muumini wa kike kaeka mmoja. Akawa sasa kazi imebakia kwa Muislamu wa kike. Akaambiwa naye vile vile, bwana we, sasa imekuja amri, huyu mtoto wetu anatakiwa uchinje. Naye akasema vile vile maneno aliyosema anayetaka kuchinja, alisema atasubiri, atafanya, hawezi kuwa na hiari. Na yule aliyochinjwa anayetaka kuchinjwa naye akasema vile vile, sina hiari, nitatii na nitasubiri. Na mwanamke naye akasema vile vile nitasubiri. Na shetani alipomfuata mama Sara ili ampoteze njia, amondoshe katika ile maelezo ya Allah kwamba hana hiari, yeye awe ana hiari. Manake Ibilisi alimfuata mama Sara ili kumtiatia maneno aonekane sasa naye ahiari, akatae, manake mwanawe ndio mmoja, mwanawe ndio huyo na hana mwingine, na sasa imekuja amri ya achinjwe, sasa unasemaje? Mama Sara akasema achinjwe tu mtoto na mimi nitasubiri. Sasa haya ndio maana Mwenyezi Mungu akatutilia Ibrahimu alayhi salatu wasalam, akatutilia huko Ukoo huu na ukoo huu ndio uliokuwa umetoka ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katoka ndani ya ukoo huu, ukoo ambao watu wake wanapoambiwa kutokana na baba na babu na bibi, wote hawa watu walikuwa wakiambiwa hawafanyi khiari, hawafanyi khiari. Na Mtume naye vile vile kaingia hapo. Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan baina, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na yoyote atakayemwasi amepotea. Kwa hivyo Allah mwenyewe katuambia, Mtume katuambia, na mama Sara ndio huyu naye vile vile kasubiri. Je, mimi na wewe cha kukataa kipi? Mtihani wetu sisi kuliko hawa watatu, na wote wametii mtihani wa kuchinja, mtihani wa kuuliwa, kuuawa, kuchinjwa, na mtihani ya mtoto mama chungu wa mwana aujua mtoto aujua mzazi bwana. Lakini pia kwa amri ya Mwenyezi Mungu katekeleza. Sasa na mimi na wewe tunatakiwa tutekeleze maneno ya Mtume, wala si khiari, wala si khiari, na wala usipime maelezo haya ukayapima na bwana fulani, sahaba fulani, ukapima na sahaba fulani, ikawa wewe sasa ukashindwa kutekeleza kwa sababu una mapenzi ya sahaba fulani. Wote wa kwanza kupendwa ni Mwenyezi Mungu na Mtume. Wengine wanaoingia katika kupendwa, kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wenye haki ya kupendwa zaidi kuliko yoyote katika dunia hii. Wewe unatakiwa umpende Allah, unatakiwa umpende Mtume, na unatakiwa upende watu wa nyumba ya Mtume. Na maamuzi yanayokuja kutoka kwa Allah, na maamuzi yanayokuja kutoka kwa nyumba ya Mtume, na maamuzi yanakuja kutoka na lazima wewe utii, lazima. Hauna hiari ndugu yangu Muislamu. Labda uwe hujafikia kipimo kile anachotaka Allah cha uumini. Allah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Bwana Mtume amesema Badri kum, amesema hivi Bwana Mtume amewaambia Waislamu wote waliokuwa pale, bado siku 42 afe au 41. Aliwaambia hivi, aliwaambia nimekuachieni vizito viwili, vizito viwili, na kama mtafuata vizito hivi viwili hamtopotea milele, lan tadhilu abada. Haya yatie ndani ya mezani yako, usichukue maneno pengine, usichukue fikra pengine, usichukue mawazo pengine. Wewe nyumba ya kuchukua mawazo, sehemu ya kuchukua mawazo ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na watu wa nyumba yake. Bwana Mtume anasema nimekuachia, anawaambia maswahaba radhiallahu anhum wote, Omar akiweko hapo, Athmani akiweko hapo, Ali akiweko hapa, na wengine wote walikuweko pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Hii kauli wewe inatakiwa uitizame, na huna khiari, huna khiari. Ukijiharisha juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu, ukijiharisha juu ya maneno ya Mtume, wewe umeshapotea tena, dhalala mubina, mapoteo, ulipotea wazi wazi, umepotea wazi wazi. Bwana Mtume anawaambia maswahaba wote, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba yake. Haya ndio maneno ya Mtume. Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, atakaye muasi Mwenyezi Mungu akamuasi na Mtume amepotea upotevu mbali na haki. Anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndani, si chumbani, uwandani, maswahaba wote wako hapa, haikuwa siri. Bado siku 41 Mtume afariki au 42, nimekuachieni mimi naondoka, lakini nilichokuachieni, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Sasa tena akasema sio kwamba nimekuachieni tu, hapana, nimekuachieni na kama mtafata hivi vitu viwili, lan tadhilu abada, hamtopotea milele. Haya maneno ya Mtume. Sasa wewe una khiari? Mbona Ibrahimu alayhi salatu wasalam hakuwa na khiari katika kuua mtoto wake, kuchinja mtoto wake? Mbona Ismaili hakuwa na khiari katika kuchinjwa? Mbona Mama Sara hakuwa na khiari katika kuchinjwa mtoto wake? Wote walikubaliana hivyo. Na ndani ya ukoo huu ndio katoka Mtume, na ndani ya ukoo huu ndio katoka Ali, na ndani ya ukoo ndio katoka Hassan na Huseni, na ndani ya ukoo huu ndio katoka Fatuma. Ukoo huu, ukoo ambao yakitokea Mwenyezi Mungu hawana khiari.
Allah katuchagulia watu wa ukoo ambao wako tayari, wana asili kwamba wao wanapoamuliwa na Mwenyezi Mungu na mtume hawana khiari. Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Shika hiyo habari kwanza. Halafu akasema, akawaambia tena maswahaba hapo hapo, yasikilize maneno ya mtume. Wewe kama utataka kuyaasi, kuyakataa, kuyaasi, kuyafuata, basi lakini uyafahamu. Cha kwanza ni kufahamu. Allah anasema tukikamatana na Qur'ani, tukakamatana na watu wa nyumba yake, yeye anaondoka, aliyotuachia ni nyumba yake na watu waliomo ndani ya nyumba yake. Yeye ndio katuachia mtume. Na anasema mkikamatana na hivi viwili hamtopotea milele. Wale watu ambao wanaotaka ihtisamu, waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, lazima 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 watu hawa wawe wamekubaliana na kitabu, wawe wamekubaliana na nyumba ya mtume. Na yoyote atakayepinga maneno haya, si ya Kurwa haya, wala si ya Rajabu, wala si ya Makame, wala si ya Jecha, haya maneno ya mtume. Kama mtashikamana navyo vitu hivi viwili, kitabu na watu wa nyumba yangu, hamtopotea milele. La kwanza. Lakini la pili, anaeleza tena, zingatia haya maneno ndugu yangu Muislamu, zingatia na nakueleza, hautaweza kuzingatia, hautaweza kufikia hatua hii mpaka uwe muumini. Hapo ukifikia na ukiona umeingia hapo sasa, jua tayari nimekuwa muumini. Yoyote atakayekuwa muumini hataona tabu kumfuata mtume, hataona tabu kufuata Qur'ani na watu wa nyumba mtume. Lakini aliyekuwa hajafikia uumini bado atamfikiria babake, bado atamfikiria shekhe wake, bado atacheza cheza, atacheza cheza. Lakini uchezaji huu ambao huyu mtu anacheza, ajue ni uchezaji ambao utampeleka motoni, kwa sababu kaasi maneno ya Mwenyezi Mungu, kaasi maneno ya mtume. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtume akawaambia tena, akawaambia Waislamu siku hiyo, mimi naondoka, lakini nyumba yangu nimekuachieni na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akawaambia tena siku hiyo hiyo mahali hapo hapo, akawaambia Musa alikuwa na ndugu yake Harun. Musa alikuwa na ndugu yake Harun. Mahali akiondoka Musa, basi Haruna ndo anashika nafasi hiyo. Na mimi Haruna wangu mimi ni Ali. Haruna, mtume anasema Haruna wangu mimi ni Saidina Ali, ndio Haruna wangu. Anawaambia wakati huo akiwaambia mtume na Saidina Ali wako juu ya membari, masahaba waliobakia wote wako chini, wako chini wote wamesimama, waliokaa lakini chini juu ya membari pale amebakia mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Ali peke yao, peke yao. Akamwambia Haruna alayhi salatu wasalam, alikuwa Musa akiondoka anamwachia Harun. Akiondoka Musa anasema mtume anamwachia Harun. Na mimi Haruna wa umma wangu, Haruna wa umma wangu ni huyo Ali. Kwa maana nitakapoondoka mimi, mtu atakaye kuongozeni nyinyi ni Saidina Ali. Akawaambia tena kwamba Ali huyu ndiyo mimi na mimi ndio Ali. Halafu sio hapo tu, akaja akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali hapo hapo alisemaje? Aliomba dua akasema, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Sikilizeni maneno ya Mtume haya. Ameshatoa majukumu kwamba Ali ndio mrithi wangu, Na Ali huyu ndio Haruna wa umma huu. Ali ndio Haruna, Ali Haruna wa umma huu wa Muhammad. Ali ndio atakayemrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ndugu zangu ya kukosekana, sababu ya kukosekana hii iktisamu, mshikamano huu umekosekana kwa sababu watu wameamua, wamejikhiarisha katika maamuzi, wakayaacha haya ya Mtume, wakayaacha ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambia hivyo, akawaambia tena maneno mengine, akawaambia hivi: E Mwenyezi Mungu, akaomba dua, E Mwenyezi Mungu, na kuomba mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali. Maswahaba wote wakaitikia amin. Akasema tena, E Mwenyezi Mungu, mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali. Maswahaba wakaitikia amin. Wewe sasa na mimi tulichokuwa hatukifahamu kipi?
Chenye kubabaisha mpaka tunatatazika. Unaogopa maneno ya Mwenyezi Mungu, unaogopa maneno ya Mtume. Mtume anaweza kutuelekeza sisi pabaya, anayefaa akamwacha pembeni, asiyefaa ndio akatukabidhisha sisi. Mtume akaomba dua, Mwenyezi Mungu, mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali, na mpige vita Mola wangu yoyote atakayempiga vita Ali. Haya ndio maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio maneno yake matukufu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunataka itisamu ya dunia nzima. Hii ndio njaa yetu, na kama hatukushikamana, basi wale watakaoshikamana hata kama wakiwa makafiri watatuumiza tu, watatuangusha tu, kwa sababu sisi tutahesabika kama ni waasi. Tumeasi Mwenyezi Mungu, tumemwasi Bwana Mtume, tutafaa tutiwe adabu. Atawapa nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wengine watutie adabu sisi. Na sisi ili tusalimike ni lazima tuchukue maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu, mtie nguvu yule ambaye atamtia nguvu Ali. Wakaitikia amin. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mpige vita atakayempiga vita Ali. Masahaba wakaitikia amin. Haya ndio maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tunawajibika ili tufanikiwe katika itisamu yetu. Kweli tuwe pamoja, sio itisamu inayozungumzwa ya kuimbaimba. Hii ni itisamu ya wimbo ambao wanaimba watu woga, watu waliokuwa hawajafikia hatua ya uumini. Hawa ndio wanaosema itisamu za namna hii. Tushikamane, tushikamane, tushikamane. Tushikamane wapi? Tushikamane na nani? Je, lipa kundi? Mtume kasema makundi yatakuwa 42. Sasa haya 42 ndio pengine ndio yashatimia, yako na mengine bado yanazalikana. Lakini Mtume katuambia tushikamane na kitabu, tushikamane na watu wa nyumba yake, na akatoa guarantee kama tutashikamana na watu wa nyumba ya Mtume, kama tutashikamana na Qur'an, hapa hakuna shaka wala hakuna wasiwasi, sisi tutakuwa ni watu ambao hatutopotea milele. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ili tusipotee, ili tushikamane, wanatakiwa watu wawe waumini, wawe waumini wa kweli, wanawake na wa kiume. Na wakishakuwa waumini watafikia vipi ngazi? Watajuaje kwamba wao wameshafikia hatua ya waumini? Kama alivyosema Mtume, lazima wawe wa namna hii. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu. Wasiwe na khiari, wasiwe na khiari watu ambao wamekubaliana na aya hii. Aya hii Ibrahim kakubaliana nayo, aya hii Ismaili kakubaliana nayo, aya hii Mama Sara kakubaliana nayo. Ndio maana leo wamesimama juu ya utukufu. Ni watukufu, watukufu, hakuna wa kuwaangusha kuanzia zama hizo mpaka kesho, mpaka kitasimama kiyama. Hawa ni watukufu tu, na Allah ndo akajalia sasa ndani ya migongo yao, ndani ya matumbo yao ndio wakapatikana akina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akina Ali radhiallahu anhu, akina Hassan na Hussein. Tunatakiwa tuongozwe na hawa, na maneno ndio haya aliyosema Mtume. Mnataka aseme nani jamani? Mashehe vipi, mbona mmenyamaza? Waambieni watu tunataka umoja. Sio kila mmoja anaitia umoja katika kundi lake. Ana kundi lake katengeneza, ana imamu wake kamtengeneza, anayemjua mwenyewe, ana viongozi wake anawajua wenyewe. Hawakutajwa na Mtume, hawakutajwa na Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mtume ni haya, ametuachia watu wa nyumba yake. Na halafu akasema kama mtafuata hawa, mtawatii hawa, mtaingia nyinyi watu wa nyumba ya Mtume, basi hamtopotea milele, hamtopotea milele. Kama vile tulivyozungumza YouTube iliyopita, tulisema hivi, hazina ya nini, jahazi ziko mbili duniani. Jahazi ya Nuhu alayhi salatu wasalam na jahazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume kwamba jahazi ya safina, wale walioingia ndani ya jahazi ya safina watu wa Nuhu hakuna aliyekuwa hakusalimika. Lakini wale waliokataa kuingia ndani ya jahazi ya safina ya Nuhu, wale waliangamia. Anawaambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, safina ya nyumba ya umma wangu, safina ya umma wangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu.
Yoyote atakayekubaliana na hii safina akaingia ndani ya nyumba yangu, basi huyu atanusurika. Lakini yoyote atakayekataa safina ambao ni watu wa nyumba yangu, basi huyu atakuwa kama amepotea tu. Mtume anasema safina ya nyumba yangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Haya ndio maneno ya Mtume. Haya wale ambao hawachagui, haya wale ambao hawatizami, hawapimi, wala hawaendi kulia na kushoto, juu na chini, hawaendi. Wao wanatizama Allah kasema nini, hawana khiari. Kwa hivyo muumini yoyote ambaye anajiona amejiweka hapa, yeye hana hiari, akubali safina ya umma huu ni watu wa nyumba ya Mtume. Akasema hivyo Mtume, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Yoyote atakayekubaliana akatii nyumba ya Mtume, akakubali ndio nyumba ambayo akiifuata watu wanaotoka ndani ya nyumba ile akiwafuata ndio kwenye nusura yake, huyu atanusurika. Na yoyote atakayetafuta ngarawa nyingine akaacha safina akafuata ngarawa ngarawa, vihori vihori, vidagaa vidogo akafuata huko, ameangamia. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Yoyote tena akawapa mfano masahaba wale waliokubali kuingia ndani ya safina ya Nuhu, hakuna aliangamia. Na nyinyi nawaambia, ndio maana yake. Na nyinyi masahaba zangu, yoyote atakayeingia katika safina, atakayekubaliana na watu wa nyumba yangu hataangamia. Na yoyote atakayekataa kuingia ndani ya watu wa nyumba yangu, kuwatii na kuwaheshimu watu wa nyumba yake na kuwakubali kwamba ndio viongozi wake, basi huyu yoyote atakayekataa ameangamia. Safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safina ya umma wangu, watu wanaotaka najaa, wanaotaka wafanikiwe, wanaotaka wasiingie ndani ya balaa, waikubali nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndio maelekezo tuliopewa. Na yoyote ambaye atakuwa na khiari, yeye atatizama hiari yake. Pengine ataona ni bora tu shehe wangu, kwa sababu yeye haya hakuyachagua, hayataki, basi yeye akachagua ridhaa ya shekhe wake badili ya kuchukua ridhaa ya Mwenyezi Mungu, badili ya kukubaliana na ridhaa ya Mtume, akayapinga maneno ya Mtume, akayapinga maneno ya Mwenyezi Mungu, akatafuta safina yake nyingine, akatafuta kihori, akatafuta kigarawa kidogo kidogo. Lazima utazama tu, lazima utazama, na huna nusura, huna nusura. Safina ya umma wangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Haya ndio maneno ya Mtume. Unasemaje wewe sasa Shekhe, unasemaje? Safina. Na tena aliwaambia watu wote waliokataa wakati wa Nuhu kuingia ndani ya safina ya Nuhu waliangamia wote, na wowote watakaokataa kuingia ndani ya safina yangu mimi na ambao ni watu wa nyumba yangu, nao wataangamia vile vile. Wewe una hiari? Kama ingekuwa na hiari, ingefanya hiari Ibrahimu alayhi salatu wasalam, shabaha ya kuambiwa auwe achinje mtoto wake. Hapa yeye ndio ingejiharisha. Amri aliyopewa nzito, lakini hakujiharisha yeye, akasema hapana, mimi natii. Engejihiarisha Ismail baada ya kuambiwa achinje, yeye ndio alikuwa mama mimi baba mimi siyawezi, msinichinje bwana, mwambieni Mwenyezi Mungu afanye lolote, lakini ila kuchinjwa mimi siko tayari. Umeona maneno haya? Kasema niko tayari, babangu fanya, mzee Ibrahim fanya, nichinje na utanikutia mimi nimo katika subiri. Wewe kizito kipi ulichopewa? Kufuata nyumba ya mtume kwako imekuwa zito? Kumtii mtume katika kuwakubali watu wa nyumba yake kwako imekuwa nzito? Kuingia ndani ya safina nyumba ya mtume wewe kwako imekuwa vizito? Kumfuata Ali ambaye mtume mwenyewe katamka, huyu ndiye mrithi wangu baada ya kuondoka mimi, ni huyu ndiye mrithi wangu baada ya kuondoka, huyu ndio Haruna wa umma wangu. Ali mtume anasema ndio Haruna ya umma wangu. Sasa we hata haya nakushinda, haya nakushinda, utaweza lipi wewe katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utakuwa mwenye kushindwa. Waqtasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wote, na watakaoweza kushikamana, na wale waliokuwa tayari tushikamane tu, hapana kuangalia wengine, washikamane. Waliokuwa tayari washikamane tu, kila mmoja aliyokuwa tayari washikamane tu, watii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watii, tuwe pamoja. Haya ndio tunataka, na tukiwa pamoja lengo la Mtume litatimia, Lile la kusema hamtopotea milele, ndio alivyosema hamtopotea milele. Na mara nyingi nasema, na sasa hivi naongeza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama angesema matamshi yake, nimekuachieni kitabu na nimekuachieni Bilal bin Ribahi, nimekuachieni kitabu, mshikamane na kitabu na mshikamane na Sayyidina Bilal bin Ribahi, mshikamane. Sisi tungekuwa hatuna hiari, tungekuwa hatuna hiari. Maneno ya Mtume tungetii, tungetakiwa kutii tu, na yule angekhalifu atapata adabu ya wale wanaokhalifu. Maneno haya sahaba mmoja aliyakataa. Wakati Mtume hajafa, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nasikia umetutawalishia ndugu yako Ali, ni kweli? Sema ndiyo, nikiondoka mimi Ali ndo atashika nafasi yangu, na hili mimi si la kwangu, haya sio maamuzi yangu. Hata ingekuwa yake, wama yantiku anil hawa, hujui sahaba hajui hili, hata ingekuwa yake, wama yantiku anil hawa. Lakini Mtume akamwelekeza vizuri, sio maamuzi yangu mimi, hii habari ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwenyewe ndio kamtawalisha, mimi namtangaza. Sahaba akasema kwa hilo hapana, kwa hilo hapana, mimi siamini. Mtume akala kiapo akasema, fa wallahi, fa wallahi, Ali sikumweka kwa matamanio ya nafsi yangu, sikumweka kwa matamanio ya nafsi yangu. Ali kaekwa na Mungu na mimi ndio nimemtangaza. Na yeye sahaba akaapa kwa ujasiri na kibri, akasema na mimi nasema wallahi, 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 huyo Ali wewe umemweka kama rafiki yako tu, kama udugu, umefanya udugu hapa kumchagua Ali atuongoze sisi, lakini mimi nasema ikiwa huyo Ali kachaguliwa kweli na Mwenyezi Mungu, basi litoke jambo juu linipige mimi nife niangamie. Alipoondoka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajafika masafa bana, likatoka balaa juu likampiga akaangamia. Kapinga kuongozwa na Ali, kapinga kuongozwa na nyumba ya Mtume, kaangamia. Je, mimi na wewe tunapinga, unafikiri itakuwaje? Unafikiri inakuwaje? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunamalizia kwa kusema tunataka umoja, na watakaoweza kufanya umoja ni hawa hawa watakaochukua mfano kwa Ibrahim, hawa watakaochukua mfano kwa Ismail, hawa na wanawake watakaochukua mfano kwa Mama Sara, na wao vile vile wanatakiwa waingie mfano huu, wakubaliane na haya maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliyekataa kukubaliana na maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliangamia, alipigwa na balaa, akamalizika hapo hapo. Ndugu zangu Waislamu, watu walikubaliana na amri hii, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu. Hawa ulimwengu unataka hawa ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala anawatizama hawa wasiojikhiarisha juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao wamejikhiarisha halafu sio hivyo tu, makosa wanabeba na mizigo ya watu wengine. Hamna bwana, sio hivyo, kweli hivyo, lakini na hili lilitokezea na hili lilikwenda vile, kelije kelije, vipi vipi hivi, wanapamba ili watu wapotee, wanapamba. Sasa ikiwa maneno yenyewe ya namna hii, Mtume kasema hivi na maulama wanasema vipi? Al-ulama warathatul anbiya, wewe hujui? Hujui? Al-ulama warathatul anbiya, wanavyuoni ndio warithi. Yuko mwanachuoni mkubwa kushinda Sayyidina Ali katika ummati Muhammad? Hakuna. Mwanachuoni wa kwanza aliyokamata wanachuoni na mpaka kafa hajatokezea na hatatokezea ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yeye ndio mwanachuoni ambaye tushaambiwa al-ulama warathatul anbiya. Sasa usema hii lakini inakuja majumui kwa wote tu, kwa nini? Lakini ilianzia wapi? Ndugu zangu Waislamu, tunataka muungano duniani. Mashekhe badilikeni, maimamu badilikeni, wanavyuoni badilikeni, waambieni watu. Hapa ndio panapotakiwa sisi kukutana. Tunatakiwa hapa sisi ndio kukutania hapo, halafu tuungane hapo, Alafu tutizame Mwenyezi Mungu atatufanya nini. Taraktu fikum thaqalaini, namalizia, nimekuachieni vizito viwili. Mtume anasema anawaambia Waislamu, Mtume anasema anawaambia masahaba, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Baada ya kumaliza maneno haya, masahaba wote, Mtume kama nilivyosema mwanzo alimpandisha Ali juu ya membari. Baada ya kumaliza maneno haya, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopoteza milele. Ali ndio hivi, watu wa nyumba yangu ndio hivi. Walikwenda maswahaba wote pale pale wakambaye Mtume, baghi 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 baghi, hongera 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 ya Ali, tunakukiri, tunakukiri Ali kwamba atakapoondoka Mtume wewe ndiye utashika nafasi yake. Walimpa mkono kaumu ya maswahaba wote walikuwa pale. Na mimi na wewe tunataka tumpe mkono Ali, tumpe mkono Ali, tuipe mkono nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuipe mkono, tuiangalie. Wale walichukua bai pale pale, walichukua bai pale pale, na Mtume akaondoka akawa amemaliza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wala tusijifunge funge kwa manake fulani alisema hivi, wakati fulani ilikuwa hivi, sijui keleje kele. Hayo hayatakiwi, yanatakiwa haya. Kama mtu anasema yuko zaidi ya Ali, atwambie Mtume alisema nini, mpa tamko la Mtume, tamko la Mwenyezi Mungu kusema huyu. Kama ipo nyumba ambayo ndio ilitakiwa ipewe heshima, sio maneno maneno, tupe maneno ya Mtume yanaosema kwamba Mtume aliiakhirisha nyumba fulani na akaipea akasema nyumba fulani. Kama yuko sahaba, tupe maneno ya Mtume. Huyu hapa tushaona Ali katangazwa na kasema na kamwombea dua. Tena dua yenyewe ni hatari. E Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali. Tazama maneno hayo. Engesema e Mwenyezi Mungu, mtie nguvu Bilali, atakayempiga Bilali, mtie nguvu atakayemkubali Bilali, na mpige vita atakayemkataa Bilali. Lakini hakutaja masahaba wote waliokuwa pale. E Mwenyezi Mungu, mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali. E Mwenyezi Mungu, mpige vita atakayempiga vita Ali. Ukimpiga vita Ali, umeshaipiga vita nyumba ya Mtume, ushampiga vita Allah, ushampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa tawallaita, falakal hamdu ala ma qadaita, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa alihi wa alihi wa alihi wa ahli baitihi, walhamdulillahi rabbil alamin.